Bana mtazamaji wa Rama K Online, nimekutana na moja kati ya makundi makubwa ya muziki wa Gengetone. Alafu kuna mtu ambaye ameniambia kwamba hili ni kundi pekee ambalo bado limesimama kwa nguvu ya juu sana after all the wave ya Gengetone and everything. By the way guys, mko poa?
Si tuko fiti, fresh fresh.
Mko vizuri eh? Utakubaliana hii kauli, kuna watu wamesema kwamba makundi yote ya Gengetone yameyumba yumba kidogo, lakini Mbuzi Gang is the only one ambayo imesimama straight, haitikisiki.
Sio si tumesema. Inaonekana tu.
Inaonekana and it's obvious.
Obviously.
Okay. Nataka tu kidogo muongee na mafans wenu, sababu right now tumekutana na debate kubwa sana. Muziki wa Kenya unakufa, na most of the time I don't know why wakisema muziki wa Kenya unakufa, they only major on Gengetone. Gengetone inakuja inakufa. Sasa mimi nataka nijue mbona inakuwa hivi, mbona wasanii wa Gengetone mnaongelewa sana?
Gengetone juu hiyo ni culture. Gengetone haiwezi kufa na tuko. Wangoje tu wanaona tunakuja kuwashtua hapa kidogo. Wanyamaze.
Okay. Sasa hii kauli ya Eric Omondi ya juzi mzee, mnaiweka wapi?
Unajua kwanza mi naweza eka Kenyans ka ase ni wase wana deny their own. Unajua afadhali Mkenya asikie kina Nicki Minaj wakiimba hizo vitu tunaimba, afadhali waisikie mara 50 lakini wasisikie si tukiimba. Unaona? Sa tadu.
Kuna mtu aliyesema kwamba matusi ya Kiswahili yanauma sana kushinda matusi ya Kizungu. Sasa mimi nataka nijue maybe nyinyi mna hit the nail on the head, inawauma sana kuliko Nicki Minaj akitumia hiyo lugha.
Sisi ni wao. Sisi ngoma zetu ni safi. Ni safi sana. Ukielewa wewe ndo pervert. Lakini ngoma zetu ni safi.
Kenya should stop overthinking bro. Tuseme hivyo.
The thing is kudeal na Wakenya ni ngumu. Mentality ya Kenya, as in culture ya Kenya ni tofauti na ukiangalia hata na hizi countries zingine, unacheki. As in sisi watu tume embrace all cultures across all nations, unacheki. Tunaweza sikiza chochote. So meaning ukihit Kenya unaweza hit place yoyote. So I think it's somehow good for business, for inatujenga if you take ukitake advantage vizuri. Ukichukulia vibaya pia itakuumiza. So ni venye tu utaichukulia, ni mentality yako.
Nyinyi kama Mbuzi Gang mnachukuliaje issue ya wasanii wa Nigeria wanamiminika Kenya every time unasikia JKIA kuna kuja msanii, kuna kuja msanii alafu analipwa pesa ndefu.
Mi siwezi sema ni kitu mbaya juu in that process pia kuna Wakenya wanapata jobs hapo, as in ni kitu fiti, unacheki. Tusianze kuwa na hiyo mentality ati msee akikuja Kenya ni kitu mbaya, ni kitu fiti. Let's just say that Kenyans inafaa, maartist wa Kenya pia sasa inafaa waanze kupata hizi platforms more and more, unacheki. Shida ni ile wameleta wana foreigners sana, they don't concentrate na the Kenyan acts, but si kitu mbaya, it's good for business anyway. Yeah.
Wakenya wame appreciate Gengetone 100%.
Siwezi sema juu kuna ngoma mingi za Gengetone tuseme si zenye hadi si chafu lakini hazijakuwa appreciated that much. Hao wenye watu appreciate ni ndio wenye wanaiview. Tuseme sasa niimbe ngoma chafu ama ngoma yenye haiko relevant itakula views. Lakini niimbe Gengetone iko serious. Ai. Utapata hapo 2000 views zako polite.
Na utauliza mtu.
Yeah. Sa lazima niimbe hiyo kitu hamtaki ndo msikie.
Okay.
Alafu mkuje mtuwekee hiyo lawama.
Kwa hivyo nyinyi mtaendelea kuimba kitu Wakenya hawataki.
Ah, ah.
Si tutaendelea kuwa sisi, hatukopi mtu, mtu anatukopi ni sawa, lakini si tutakuwa sisi till the end of time.
One message kwa wadau wote wa Kenyan music industry, what can you tell them?
Mbuzi Gang is taking over. Yeah.
Afu Kenyan music is not dead. Ndo tuna transit.
Okay. Kenya music industry is not dead, ndio washikaji wana transit. Mbuzi Gang ndio tumetoka kupiga nao story. By the way, one last thing, Pulse Music Awards ndio hizi hapa. Do you think hizi awards huanga zinajenga msanii in any way?
Yeah, the fact that tumekuwa recognized ni kitu fiti. Inajenga, ita build ego yako. Mafans pia wataona at least kuna hiyo appreciation, unacheki. As much as si kubwa vile, at least it's a step, ni kitu fiti. Yeah.
Bana, thank you so much guys for your time. Niwatakie tu kila la heri, go do your thing mazee. Umesema kwamba haijakufa. Unaambia kwamba hii kitu hakijakufa wewe, ladies and gentlemen. Bado tupo around. Wananiita Rama K.